Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tunazungumzia michango ya kila wiki inayotolewa na viongozi wa kisiasa. Kwanza kabisa, hebu tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Samburu wanasemaje kuhusiana na michango hii.
So Dr. Mashirima Kapombe, katika siku za punde tumeona viongozi wa Kenya Kwanza wakizidisha nguvu kazi kufanikisha ziara mbalimbali katika kaunti mbalimbali za humu nchini, wakiendeleza michango ya ambayo wananuia kwamba wanapiga jeki makundi ya kina mama na makundi ya vijana katika kufanikisha harambee au michango hiyo. Na tunao wakazi wa gatuzi la Samburu kuliweka kwenye mizani swala hili zima. Je, mbona sasa ina faida gani? Wamefaidi na hela hizo au namna gani? Mwanzo tuanze nawe, utajitambulisha. Tumeona viongozi wa Kenya Kwanza wakiendeleza mawimbi haya. Binafsi umeziona hizo hela, umefaidi nazo na mbona sasa?
Asante. Kwa majina naitwa Bishop Kiarie. Mimi ni chairman NCCK Samburu County. Na kwa minajili ya swala ambalo umeuliza, jambo la kwanza mimi sijaziona hizi fedha, na la pili nafikiri kama serikali ingekuwa genuine, ingekuwa imeanza mchakato huu wa kuchanga fedha ama kuwachangia watu 2022 baada ya elections. Lakini nafikiri sisi ni wananchi na sisi ni watu wa kawaida, wale ambao huwa tunasahau, kwa sababu mimi naona ya kwamba jambo la kufanya hii ni kwa sababu tunalenga 2027. Kwa hivyo wananchi lazima tuwe watu ambao ni wa kuuliza maswali.
Je, ni kweli ni michango ya kuwasaidia kina mama au ni kampeni ya mapema?
Serikali kama kweli inataka kufanya maendeleo, kuna pesa nyingi. Serikali ya Kenya iko na pesa nyingi. Kwa kufikia saizi tungekuwa tumejenga barabara zote na mahospitali zote na mashule zote. Saizi hata tungekuwa tunasaidia watu ambaye wamepitisha miaka 50 na hela kidogo kama nchi ambazo zimeendelea, kwa sababu pesa ziko. Shida ya Kenya ni kutumia pesa yao vibaya. Na sasa hatujui kama hizi ni manjia za kutumia pesa vibaya.
Kama mama, fedha hizi haswa zimekuwa zikiwalenga kina mama au makundi ya kina mama na vijana. Umeziona hela hizi, umefaidi nazo?
Kwa majina ni Violet Lesunoni, mkazi wa Samburu County. Mimi hizo hela nimeziona la zimefaidi wa mama, vijana, watu wa kushona viatu, watu wa makaa. So mimi mwenyewe sijafaidika, lakini wale wamama wa mashinani wakifaidika, hata sisi watu wa town tunafaidika kwa sababu biashara inaenda juu.
Wewe umefaidi na fedha hizi, umeziona na umefaidi nazo ama ni propaganda tu?
Kwa majina anaitwa Luciana Leyele, mimi ni mkaaji hapa Olporos. Mimi sijafaidi na hiyo pesa, lakini hata sijui inapeana namna gani. Wakisema ni kundi ya kina mama, labda waambie kina mama mapema, kwa sababu wakati walikuja kama sasa walikuja Samburu Alamano, hakuna kina mama, sijaona kama wamefaidi, kwa sababu wakati walikuja nyumbani nilijaribu kuwauliza, wakasema hawajapata pesa au sijui wanapeana kwa njia gani. Kwa mimi binafsi sijafaidika.
Mashirima Kapombe, hisia kinzani hapa zinatoka kwa wakazi wa gatuzi la Samburu. Pana wale ambao wanavuta ngozi upande wao na pana wale ambao wanazidi kumwagia maji baridi. Mchakato mzima na shinikizo hizi, mawimbi haya yanayoendeshwa naye msaidizi wa rais Farouk Kibet, kwani wamekuwa wakifanikisha ziara mbalimbali katika kaunti mbalimbali kila kuchao, kufanikisha michango hii kwa nia ya kupiga jeki makundi ya kina mama na vijana. Baadhi wanahoji kwamba huenda ni mbinu ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeiari kutumia kama kampeni za mapema ili kujinusuru na yale mashambulizi kutoka kwa vijana Gen Z ambao wamekuwa wakishinikiza mageuzi kutoka kwa serikali hino ambayo ipo madarakani, ambayo ipo mamlakani. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, bila shaka kuna mama hapo yeye anasema ameona zikifaidi mashinani, mwingine anasema hata hajui hizi fedha zinagawiwa kwa njia gani. Wafula, wakati ambapo kuna vifaa vinatolewa kama cherehani, kama pikipiki, wakati mwingine wanatoa wheelbarrow, wakati mwingine wanatoa kisiagi. Hebu tueleze, huwa kuna fikra kuhusiana na kama hawa watu wanaolengwa wameviitisha hivi vitu?
Kwanza kabisa sidhani kama wanaenda urefu ule wa kufikiria na kujua kwamba kama ni kitu ambacho nataka kumnufaisha mtu ili umfunze, wanasema umfunze mtu kuvua lakini usimpe samaki. Kwa hivyo tuseme kwamba umempatia ile pikipiki na mtu huyu labda hana haja na pikipiki, utampatia siku ile atakaa nayo pale kwenye soko siku mbili tatu, pikipiki hiyo itapata kazi nyingine. Mtu ambaye anahitaji pikipiki anafaa apatiwe, serikali imwezeshe apate, kama ni tuseme aweze kununua pikipiki ile, ama apate kama ni loan ama kitu kingine, apate pikipiki ili akishatumia pesa zake ama kama analipia atatumia pikipiki ile vizuri, na itaweza kuwa biashara ambayo itaishi na itamzidi na itamnufaa. Ukipelekea mtu kama ni posho mill kwa mfano, mtu huyo labda hata hajajua kwamba anahitaji, hajui biashara ya posho mill, lakini umempatia leo tu. Akina mama wakipewa pesa hizo siku moja, kesho yake watafanya nini? Kwa hivyo inafaa uangalie akina mama, ujue shida ya akina mama ni nini, na uweze kuwapatia ile njia ambayo wanaweza kufaidika nayo kwa muda mrefu. Kwa hivyo harambee hizi hazijafikiria kwamba kama ni uchumi ama ni biashara, tuseme kama wale wanapeana pesa. Tumesema kwamba ni vigumu sana wewe kuwa na biashara ambayo kila wiki unaenda unatoa pale milioni 2 unapeana. Hakuna biashara ambayo inakubalika kufanya kitu kama hicho. Hata ikuwe kampuni kubwa zile ambazo tunajua nchini, hata kama ni benki, huwezi tu amka kila siku katika biashara yako unatoa pesa unaenda kupeana. Lazima uwe na njia ambayo kujua kwamba hii ndio faida ya biashara na faida ya biashara inatumika kwa njia gani. Wapatie watu kazi. Kama wewe kweli biashara yako ni nzuri sana, weka pesa zile ndani ya biashara ile, endelea kuinvest, andika, waajiri kina mama zaidi waendelee kufanya kazi pale, kwa sababu kila mwezi watapata mapato. Lakini kuwapelekea siku moja, hiyo sio biashara ambayo unaweza sema itaweza saidia watu kwa muda mrefu. Na mimi nakubaliana kwamba hata wale ambao wako Samburu, nakubaliana kwamba hii ni kampeni na ni excuse tu, na tunaona kwamba wanajaribu tu kuangalia ground iko namna gani. Na ukitaka kujua ukweli wa mambo, angalia ni nani ambaye ako katika zile hafla. Kama tuko na mtu kama Farouk Kibet, Faruk ni mwanabiashara wapi? Kazi yake imetokea wapi? Hizi pesa ako nazo zimetoka wapi? Hilo ni swali. Ukimwona kama PS Omolo, huyu ni mtu ambaye hafai hata awe katika hafla ya siasa, lakini yuko pale. Tunajua kwamba kuna ile slush fund ambayo inatumika. Mara nyingi tumesikia kwamba kuna pesa hizi zinapelekwa NIS ambazo zinafaa zifanye kazi ya uchunguzi na ambao Auditor General haangalii pesa zile na ajibiwi pesa hizo zinafanyia nini. Pesa hizo zinachukuliwa. Nakumbuka, na ukiangalia hata zile siku za Moi ambazo mheshimiwa alikuwa anasema, ulikuwa ukienda katika hafla hizo, mheshimiwa, unapata noti ni mpya mpya, unapata kama ni 50 ni mpya kabisa, kama ni 1000 ni mpya kabisa. Kwa hivyo unashangaa pesa hizi zimetoka wapi? Kama ni biashara yako, labda umetoa benki, lakini kupewa pesa hizo katika benki ni ngumu sana. Kwa hivyo zilikuwa zinatoka banki kuu, na wale watu ambao walifanya hata ile investigation walikuwa wanapata kwamba pesa zile zilikuwa zimetoka na serial numbers ambazo zilikuwa mpya. Kwa hivyo mambo ya harambee yametoka mbali, lakini kulikuwa na ule uzuri wa harambee siku zile za tuseme rais wa kwanza akiwa prime minister yule hayati Mzee Jomo Kenyatta, ilikuwa kwamba kusaidia watu waweke pamoja ili wajenge shule. Shule nyingi ambazo tunatumia leo zilijengwa na harambee, tuseme ukweli. Kulikuwa na ule mvuto wa harambee ambao ulikuwa unanufaisha wananchi njia fulani. Lakini kuna sasa hizi ambazo watu wameingilia kati, wanachukua, wanabadilisha mkondo wa harambee na kuifanya sasa ni kujinufaisha kisiasa. Hapo ndio makosa yapo. Na kama we ni mtu, kama uko serikalini, ni vizuri kwamba usiweze kuwa we ndio chairman ama ule ambaye anaita harambee zile, ama we ndio ule anatoa pesa nyingi zaidi, na ukienda pale lazima useme mimi nimetoa milioni 1 na nimetumwa na rais nitoe milioni 1. Kama si kampeni, mbona ufanye hivyo?
Kuna mmoja hapa anasema Wakenya tulijanjaruka, ni Jose kutoka Likoni Mombasa. Anasema Wakenya tulijanjaruka, tunakula lakini debeni ng'o. Kuna mwingine hapa anasema Wycliffe Simiyu kutoka Mombasa anasema kusema kweli wanasiasa wanafanya kampeni na pesa zetu, lakini ukweli utaonekana mwaka 2027. Kuna mwingine hapa Innocent kutoka Busia anasema Harambee is good unless you are endowed, then you can oppose. In my place you cannot bury the dead without support from relatives and friends. Children go to school through Harambee. Don't condemn Harambee for the sake of it. Ukiangalia hawa ni wananchi wanaongea hivi. Na wanasiasa kila mara wanapotoa hizi pesa, kuna jambo moja wanazidi wakisema, wanasema kuna watu fulani kule Nairobi ambao hawafurahii tukiwaletea hizi pesa.
Matamshi kama haya na wananchi wenyewe ambao wanahisi kwamba hizi pesa zije zilivyo, zisije kupitia miradi, zisije kupitia kufadhili elimu ama afya na huduma zingine za serikali. Hiyo inatoa taswira gani? Maana tunaweza kuwa tunawakashifu viongozi, lakini wananchi wenyewe wanafurahia.
Mimi Mashirima naweza kusema kwamba kwa sababu ya vile maisha imekuwa ya Wakenya wa kawaida, high cost of living, ni kama strategy ya hii government ni kufanya watu wakuwe maskini kabisa, ndio sasa ukiwaletea kitu kidogo wanafurahi. Unajua kuna ile kitu kwa katiba inaitwa dignity. Sio dignity kuweka wamama mchana yote, unawaongelesha, unawaangalia vitu vitu, alafu unawaangalia, yani unawaongelesha kama watoto, hata kama watoto pia wanafaa kuheshimiwa, alafu unawapea 300. Kuna ile dignity ya mtu. Mimi sidhani kuna ule mzazi atafurahi kama siku ingine Roysambu wamama walifinyana wakitafuta forms za basari hadi kuna mmoja alikufa. Mi naona kama mzazi kwa kawaida anaweza penda mahali anaenda kwa sako yake ama kwa bank anachukua pesa. Unajua Mashirima, kuna wakati ambayo nilikuwa chuo kikuu cha Nairobi. Kuna lecturer wangu mmoja nilikuwa nampenda kwa sababu alikuwa anatufunza vitu vizuri. Akatuambia siku moja watu fulani walienda huko kwa Waluya.
Wakina Wafula huko.
Vile walienda huko kwao, wakawajengea wamama dispensary kwa sababu wamama walikuwa wanazalia watoto kwa nyumba. Sasa wao tu walijiambia tunaenda huku kwa hospitali. Kwa nini wamama waendi hospitali? Pengine ni uko mbali, wanaanza kuwajengea dispensary. Wakaona hao wamama pia waendi hata mkiwatengenezea dispensary hapo, hata kama wanazalia kwa nyumba bado. Ilibidi sasa wajiulize kwa nini. Kumbe kwa hiyo community kuna ile culture ya watu wa huko ati ukimzaa mtoto kuna umbilical cord. Sasa hiyo umbilical cord na ile yenye inatoka kwa mama inafaa kuzikwa kwenu. Kuna ile lazima ukiongea, na ndio maana unaona kwa some cultures na tuna respect matanga is so serious, lazima uzikwe pahali umbilical cord yako ilizikwa. Sasa hawakuelewa ati au mama nazalia kwa nyumba kwa sababu tukienda hospitali ya upeangu hizo umbilical cord zako unapewa mtoto pekee. Kwa hivyo ingebidi sasa wajiulize kwa nini hao mama tuko na hospitali lakini wazalia kwa nyumba. Sasa itabidi mnaenda na mama na mkunga huyu wa kienyeji kwa hospitali, alafu unampea mtoto wake na unampea umbilical cord yake, anaenda kuzika kulingana na mila zao. Lakini unaona sasa walienda tu wenyewe wakajilazimisha kwa watu, hawaelewi culture yao. Kwa hivyo kusikiza watu vile wanafanya, unaenda mahali watu ni Waislamu wako na dini yao, unawaambia tengenezeni butchery ya kuuza nguruwe. Kumbe watu wa huko nguruwe inaharibu mambo yao ya religion. Mi naweza sema kwamba leaders wasi impose zile vitu wanadhani zina solve mashida za mavijana. Ni vizuri mwaulize. Mimi vijana hata nikiwaona siku hizi wanapenda digital, wanapenda online businesses, wanapenda kitu yenye kitu tofauti. So pengine vijana wa huko ukiwapelekea trolleys na bodaboda, au wanataka kitu artistic, kitu yenye wataset studio, watengeneze content. Siku hizi kuna wale hata wako na mastudio alafu wanalipisha wenzao kutengeneza podcast ndani ya mastudio. Kwa hivyo ukisikiza watu ndio utaweza kuwaelewa. In any case, Kenya yote ile sheria yenye huwa tunafuata ni ya public participation. Tuseme basi vile wanafanya ni vizuri, hata kama si vizuri, but enda kwanza usikize watu ndio uelewe vitu zao, kama vile hao wamama wa huko walitaka kwanza uwasikize ndio uelewe shida zao vizuri.
Mheshimiwa Kirwa, hapa kuna mmoja ambaye alisema kwamba wale wenye pesa ndo wanaona vibaya kile ambacho kinafanyika. Na nadhani kama mwanasiasa, siasa zimebadilika kuanzia wakati wako hadi sasa, ambapo ukienda kufanya siasa kwa wananchi, kitu cha kwanza nakuuliza nipe changu, nipe changu mwanzo. Hiyo tokenism inaweza kuondolewa kwa njia gani ili mwananchi aweze kuwa na uelewa kwamba yule kiongozi awe ni mbunge, nimemtuma kuniwakilisha kwa swala ABCD katika bunge na sio kuniletea hii token?
Yeah, itachukua muda na pia itachukua ile tunaita kwa kimombo social reengineering. Kwa maana society yetu bado wanaamini yule ambaye anatuletea fedha ndio mtu ambaye anatuthamini na mtu ambaye anatuheshimu. Kwa hiyo itachukua muda, lakini wananchi wengi wakati huu wameanza kujua. Kwa mfano, Wenzetu ambao wanazunguka wakisema wanatoa usaidizi kwa wananchi, juzi kama wiki mbili zilizopita walikuwa upande wa constituency ya Cherangani, mahali inaitwa Kipkeige. Hata wale ambao ni viongozi hapo hawakujua kwamba wanakuja, kwa maana waliweka kwa mtandao na wakadhania kwamba hawa viongozi watakuja. Hawakupata watu wale walikuwa wanatarajia. Hata vijana wale walikuwa wanatumia shilingi 1,000 ndio wafike, wawe kama sasa ni halaiki ya wananchi ama adhara. Wengine walipatikana labda wako Uasin Gishu, wako Bungoma, so wanapata pesa, wanashangaa hii pesa ni ya nini? Baadaye ndio kaambia ulikuwa umetumiwa hizo pesa ndio uhudhurie mkutano wa kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Kithure Kindiki. So walikuja, walipata wale waliwapata, na ikaonekana kwamba haikupata ile msisimuko, jambo ambalo ukiangalia kimakini hawa wana program fulani lazima wafikie hapa na pale kabla ya 2027. Lakini jambo ambalo ni muhimu sana, kama wanataka kusaidia vijana, hizi pesa wangetumia kama kodi, alafu kama wanataka kusaidia kama Wanja apate mashine ya kufua nguo, watoe kodi. Hivyo ndio mzee Kibaki alifanya, kwamba pikipiki ambao walijua kwamba ilikuwa imesaidia watu, kwa maana ilianza kwa baiskeli ndio wakaita bodaboda. Baadaye wakaona pikipiki inaweza kwenda kasi zaidi kuliko baiskeli, wakarudisha duty chini, ndio kila mwananchi ambaye anataka kuwa na pikipiki aweze kuinunua. Lakini hii ni njia moja, hata wale ambao unawaona wanabeba pesa, labda ni njia moja ya kuwajitajirisha. Mahali pesa hizo inatoka, labda wanatoa milioni 20, lakini ile inafika kwa kiwanja because wakifika huko huwa wanakawa Wanja 100,000, Wafula 100,000, mashirika 100,000, mimi 100,000. Ile wanarudisha, hatujui wanapeleka wapi. Hii inamaanisha kuna biashara ingine inaendelea kwa watu ambao wao hawajachaguliwa na si viongozi wa serikali.
Na Mashirima, kuna yule ambaye alisema kwamba wale ambao wako na pesa ndio wale wanaona kwamba
Hii michango si mizuri.
hii michango si mizuri.
Yeah.
Na kwamba kama yule wa Busia alisema kwamba bila harambee hawawezi hata kuweza, labda kama kuna kifo katika boma, mchango wa kumsaidia yule ambaye amepata msiba aweze kumlaza ule mpendwa wake. Nitasema hivi, kuna mahali ambapo tupo sasa hivi ambapo tunafikiria hapo ndio njia, lakini nchi ambazo zimeweza kuwasaidia wananchi zimefanya mambo kama haya. Wewe ukizaliwa, wewe ni kama property ya serikali. Ni hospitali itakuwa ni bure, ukienda shule itakuwa ni bure, ukiwa na shida yoyote kabla ukuwe miaka 18 utakuwa umesaidiwa na serikali. Wewe ni property ya serikali. Ukimaliza kusoma na labda uko na cheti fulani lakini haujaweza kupata kazi, serikali itakulipa pesa fulani mwisho wa mwezi ili uweze kujikimu kimaisha. Ushasikia? Kwa hivyo hiyo ndio structure ambayo inafaa tuwe tunaangalia tutafika kule vipi. Hatuwezi kuwa tunafurahia tu kupewa 200, 500 na jua hii yote, alafu tukienda tunakumbuka mwaka ule ujao. Haitawezekana. Kwa hivyo lazima tufikirie nchi yetu itafika wapi ambapo serikali inawajibika kuwasaidia wananchi, na tusiweze kuwa tuna rely kwamba ni politician fulani atakuja tusaidie.
Na inawezekana kwamba uende kwenye hii hafla upatiwe hii shilingi 1,000 2,000 kwa kuwepo kwenye hiyo hafla, ama upewe fedha kama mpewe fedha kama kikundi kuendeleza biashara, kisha mwaka wa uchaguzi ukose kumpigia kura yule ambayo alikupatia. Inawezekana Wanja?
Unajua sasa ile mambo ya kupiga kura na vile wananchi walivyo, kuna nikienda kwa Ukristiano wangu kuna parable ambayo Yesu alipeana akasema the parable of the seed sower. Haya, sasa kwa ile parable Yesu alikuwa anasema kuna mkulima mmoja alikuwa na mbegu. Kuna ile mbegu alirusha kwa mchanga mbaya, sijui changarawe, kuna ile ikumea. Kuna ile ilimea kidogo, alafu ile ilienda kwa fertile ground ikamea vizuri, watu wakafurahi. Huyo mkulima alikuwa na mbegu the same. Tofauti ilikuwa mahali ile mbegu ilianguka na kumea kwake ama kukosa kumea kwake. Mi naona kwamba Mtu ambaye atatusaidia kubadilisha nchi hii ni ile ground ambayo mbegu itaanguka. Kama ni mwananchi wa kawaida, tunasema tu we mwananchi, wakati ikifika ya 2027 usishinde ukiangalia sana yule mtu aliye na pesa, kwa sababu hata wale Gen Z kuna wale Gen Z wanakaa viongozi, ukianza kumuitisha milioni kila wakati unamsukuma sana, kwa sababu hata yeye hajafanya kazi hiyo miaka yote kuweza kukupatia milioni. Kwa hivyo mi naomba kwamba voters ni ile ground ambayo mbegu zitaanguka. Tafadhali kuwa fertile ground ambayo mtachagua mtu ambaye whether ni mama ama baba ama kijana, ni yule ambaye ako na sera za maendeleo. I think sasa ikifika hapo mwananchi ajaribu kubadilisha software, then utaona watu wamebadilika. Unaona 2002 wakati ambayo tulikuwa tumekaa kwa udikteta na authoritarianism ya Moi, 2002 ikafika, tukafanya kampeni, ndio tulipata viongozi wazuri kama Mheshimiwa Arap Kirwa. Watu walikuwa wanasema unbogable, unbogable. Ile ushindi ilishindwa na hiyo coalition hiyo wakati, sio ushindi ambayo ingebishaniwa na mtu yoyote. Hata ukingeenda kotini ungeambiwa wewe angalia tu, ukikompea ushindi hii na hii ni kama kukompea mandazi na chapati, haziendani. Kwa hivyo ukitaka vizuri mwananchi, hiyo 2027 ikifika, tumia ile akili yako ya kuchagua mwananchi leader mzuri hadi hakuna mtu mwenye atabishana we. Lakini voters pia wako na tabia vile tumeambiwa tukue na viongozi, tukue na political hygiene. Hata voter pia akuwe na political hygiene, kwa sababu kuna station moja ya media juzi walituonyesha video za wamama wanachukuliwa kutoka Kawangware, tukaonyeshwa video za matatu, alafu rais alikuwa anaenda karibu hapo sijui. So unapata hata kuna voter wenye wanasafirishwa kutoka huku wanaenda empowerment program hata za huku. Ni kama kabiashara fulani kakupanda matatu na mabasi, hata basi za kubeba watoto wa shule zinakuwa hired weekend, wanasafirishwa. Ndio sasa hata wanasiasa waonyeshane umaarufu ya niko na crowd kubwa, mi napendwa na watu. Kwa hivyo mi naweza sema kwamba tunataka public goods. Public goods zinatuma watu wote watoshane, zinatuma hospitali. Unajua Mashirima, wacha niongelee SHA, kwa sababu watu wanachezanga na health kwa sababu si wagonjwa. Lakini ukienda mahospitali zetu mambo inachemka. Unajua wakati mwingine kuna hospitali ya government huwa naenda, na hata wale ambao wako na private insurance bado ni expensive. So mtu yoyote lazima interact na public healthcare, sababu ukienda private insurance pesa yako itaisha na ugonjwa wako bado haijaisha. Yani unaendanga hospitali, unajua ile venye tunaambiangwa this person has really tarmacked. Unaona mwananchi ana sweat, viatu, yani unaona amepigwa na maisha. Alafu anaambiwa alipe service ya 2000. Unaona kabisa huyo mtu ana 2000. Sasa ukiuliza na SHA si inafaa kumsaidia, unaambiwa hapana, SHA inafaa tu kusaidia wewe ukiwa umelala kwa hospitali. Lakini wewe nisaidie kulingana na shida yangu, usiniambie nilale kwa hospitali, nisaidie kulipa dawa, kulipa ile services. So unasikia ukiambiwa enda pale lipa 1000, enda pale lipa 1000, na kuna watu wako na mashida. Kwa hivyo mimi nasema government ikiprovide public goods, hospitali zikuwe karibu na wewe. Sifai kutravel kutoka kwangu kwenda hospitali ingine kubwa kama kuna hospitali inakuwa karibu na mimi. So mimi nikiangalia hizo vitu vile siasa pia ina affect health, sababu ile siku Gen Z walipigwa, sasa tumesikia ati Gen Z wanafaa kupigwa risasi kwa mguu. Hiyo siku watu wengi walipelekwa Kenyatta. Sasa unaona already public healthcare iko strained, alafu umewaletea watu 1000, watu 100 tu kwa ghafla. Unaona kuna ule mtu mgonjwa zaidi mwenye angefaa kupewa service, lakini sasa kuna wale umeumiza na umewaleta. Kwa hivyo siasa inaendana na provision of public goods, chakula, health, vitu kama social protection. Sasa ukiangalia nchi ambayo zimeenda mbele, hivyo ndio wanafanya.
Naam, na tutazungumzia hiyo zaidi. Kuna mmoja hapa Nicholas kutoka Meru anasema hakuna haja ya nifukuziwe mtoto shule, hana school fees, alafu mbunge ama kiongozi mwingine anatujengea kanisa mashinani. Hamna haja kabisa, na sasa wajue Wakenya wamechanuka, tutakula hizo pesa na tuwatoe kwa hivyo viti ambavyo tuliwapatia kwenye uchaguzi. Hebu tuwasikize wananchi zaidi kutoka kaunti ya Meru ambapo Gregory Mureithi yupo.
Mashirima Kapombe, niko hapa kaunti ya Meru ambapo niko na wale wakaaji ambao ni haswa wale wa biashara ndogo ndogo ama wale vijana ambao mpango huu ambao ni wa kunufaisha jamii ama empowerment program ambayo inafanywa na serikali basi ni wenye kulengwa kufaidika, na niweze kupata tu hisia zao, niweze kujua je, wanafaidika wafaidiki. Tuanze na jina, uniambie, sio kama unaweza toa kofia alafu tuambie kama huu mpango wa kuinua jamii ama ile empowerment ambao unafanya kwani umeweza kuwafikia, umeweza kufaidika ama vipi?
Kwa majina ni Philemon Mweti. Upande wa Meru tumeathirika sana, tunasikia mambo ya empowerment kama vijana, lakini hakuna kitu yenye imetufikia mpaka saa hii. Hata tunashindwa hii serikali tulichagua ya Kenya Kwanza inafanya nini haswa kwa ma MP wetu Rahim Dawood. Tunauliza hii empowerment kama sisi watu kama mimi nauzaga vitu hizi vya bei cheap, plastic nini, hakuna kitu nimeona, nimejaribu juu chini, hakuna. Huku Meru biashara iko chini, bei ya mafuta ndio hiyo, sijui tunaenda wapi na Kenya Kwanza.
Shukran sana. Tuweze kusikia mwingine, Rodo, unaweza karibia hapa utuelezee kwako umeweza kupata huu mpango, umeweza kuwanufaisha ama iko vipi? Sio kama kofia unaweza kufua.
Kwa majina anaitwa Maneno wa Farm. Hapa Meru tumeweza kuadhirika sana, maisha imekuwa hali ngumu. Ukiangalia sisi aswa madereva wale ambao na katika matatu. Kutoka asubuhi ukiangalia magari unaona hapa hakuna hata gari moja imeenda. Kitu ya kwanza bei imepanda, ukipandisha bei ya mafuta imepanda, watu watembei. Unapata mna argue na customers mpaka maisha inakuwa ngumu, unashinda siku zote unateremka bila, unaenda nyumbani bila pesa.
Kwa hivyo huu mpango ulikuwa basi unalenga watu kama nyinyi muweze kuweza kufaidika, muweze kuinuliwa. Nje umewafikia ama iko vipi?
Hatujafikiwa na chochote hapa. Hata ile maneno yote rais aliweza kutuahidi hapa Meru, hakuna jambo hata moja liweza kufanyika. Na ninaomba rais angeweza akuja hapa Meru, kama aliweza kuachilia pesa kwa MPs, akuja atuambie aliwaachilia, watuonyeshe mahali walipeleka pesa zetu. Juu hakuna hata mradi mmoja imeendelea. Nikiangalia MP wetu wa Bole, hakuna hata kitu moja. Alituahidi stima, stima. Hata saizi hakuna stima huko. Ukiangalia MCS walifukuza hata gavana wakasema mama ati ameficha pesa. Saizi tukapata gavana mwingine, hakuna hata kazi moja imeendelea. So ile kitu nataka ni rais, namuomba kwa heshima akuja hapa Meru atuambie niliachilia pesa zenu, ulizeni MP.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana. Kama vijana, sijui kama mmeweza kupata huu mfumo ama bado hamjapata.
Oh, mimi naitwa Alvin. Hakuna empowerment yenye tumeweza kupata hii upande wa Meru. Wewe ukiangalia vizuri venye umeambiwa, unaona venye ground iko. Ground hakuna do, unaona? Hakuna do. Tena serikali wanasema sisi tunavuruga na hakuna kuvuruga, tunavuruga. Sisi tunavuruga juu ya kukosa kazi. Si ati rais tunatuvurugi juu ya kupata pesa. Tunavuruga juu ya kukosa kazi, unaona? So tungeomba rais kwanza angalie vijana kwanza, manduguse, unacheki? Hata sisi at least tupate kakitu kwa mfuko. Kuna mambo mob.
Asante sana. Tukimaliza labda tu kwako, uko kwenye sekta ya hizi biashara. Kwako huu mpango wa kuweza kuinua jamii ama empowerment ambayo inafanywa na serikali, unaamini kwamba malengo yake yanaweza kuafikiwa ama ni mpango ambao tu haukai kama unaweza zaa matunda?
Okay, kwa majina ni Mawera Dennis. Sawa. Kwa majina ni Mawera Dennis, mi ni driver mkaaji wa hapa Makutano, Meru. Hii jina empowerment hapa Meru ni kama jina tu, kwa ajili hatujaona manufaa yote hapa. Hata ukikuja vijana wengi hawana kazi. Sasa tunashindwa empowerment, what kind of empowerment? Sasa hiyo tu ni jina tu tunasikia kama majina tu mengine.
Labda ungependa nini ifanyike kuhakikisha kwamba hawa vijana nyinyi wenye biashara ndogo ndogo mnaweza kufaidika?
Ni wale tu viongozi wetu wenye tulichagua ndio wanafaa kuwajibika, wahakikishe ile mradi imetufikia sisi hapa kwa ground.
Naam.
Kwa ajili tu hata ukiangalia vijana bado tuko idle.
Naam.
Sisi madriver wenyewe kazi iko chini, tunashinda hapa, hakuna wateja, kila mtu analia shida, shida zimekuwa mingi.
Shukran. Shukran sana. Shukran sana. Basi kama ulivyosikia, hizo ni sauti za hawa baadhi ya wakazi haswa wale vijana na wale wafanya biashara ndogo ndogo wakisema kwamba japokuwa huu mpango ambao umekuwa ukiendelea pia umeweza kufanyika hapa kaunti ya Meru na hapa katika huu mji wa Imenti North hapa katika mji mkuu wa Meru, kwa wenyewe wanasema kwamba hawaja kufaidika, hawaja kupata manufaa yote. Kutoka hapa kaunti ya Meru, basi tutaweza kwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaweza kuendelea na mada yetu ya siku hii leo. Hii ni Sema na Citizen.